Info Channel. Subscribe now.
Asanteni sana, nimeshukuru kufika hapa leo. Tuko hosted na Alliance Francaise na niko hapa na mdogo wangu Tom Ongala ambayo pia anajulikana kama mwanamuziki kama baba yake, na atakuwepo na sisi tarehe 5, 6, 7 Silver Sands Kunduchi Beach. Na pia tuko na Aliko ambayo anatoka Action Music Academy, Aliko Mwakunjuki, na mwaka huu tumepartner na Action Music Academy, watatusaidia katika tamasha. Kutakuwa kuna stage ambayo inaitwa Isingoma, itakuwa jam stage ambayo wasanii mbalimbali wakisainisha wanaweza wakafanya mambo yao pale pia katika siku tatu. Nilipenda kuwakaribisha Watanzania wote Ongala Music Festival mwaka 2002. Mwaka huu niseme tutakuwa, huu ni edition ya 4 ya Ongala Music Festival. Kwa hiyo tumefurahi sana kujitahidi mpaka tumefika hapa, na tungependa sana Watanzania wote mnakaribishwa mje Ongala Music Festival, mjionee vionjo vya Kitanzania vitavyokuwepo. Ni tamasha la siku tatu na ni tamasha haswa hasa la mziki wa live, lakini pia kutakuwa kuna activities nyingi ambazo zitafanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwa hizo tarehe 5, 6, 7 mwezi wa 8. Kiingilio ni 10,000 tu, na kuna uwezekano wa kupunguziwa bei for early bird tickets ambazo ni tiketi za kubook mapema. Ningesema mpaka leo, manake huu ni kama mwaka wa 4 wa Ongala Music Festival, tumecurate bendi 60 kutoka nchi mbalimbali: Tanzania, Zanzibar, Kenya, Uganda, Rwanda, Uingereza na Ujerumani na pia Italy. Kwa hiyo ni tamasha la Kitanzania, lakini pia tunawaalika wasanii wa nje pia waje nao waoneshe vionjo vyao na pia washirikiane na wanamuziki wetu pia kutengeneza kitu tofauti. Pia kwenye upande wa volunteers, tume volunteers ambayo wanataka kujifunza vitu mbalimbali kwenye biashara ya mziki, pia kwenye biashara ya matamasha. Kuanzia sasa tumeshafanya kazi na wanafunzi kama 30, na katika hao wanafunzi 30 kama 5 sasa hivi wako kwenye timu Ongala. Kwa hiyo kweli kuna impact kwenye kuengage vijana ambayo wana vipaji na wanataka kujifunza biashara ya mziki. Pia sio tu wanamziki, lakini kuna biashara ya mziki pia. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, na labda Tom ungesema kidogo kuhusu vionjo vya bendi ambavyo wata perform mwaka huu.
Okay. Asante, asante. Kwa majina naitwa Tom Remmy Ongala, ni mwanaye na marehemu Dr. Remmy Ongala. Sisi tunasema kwamba moja, tunawakaribisha wadau wa muziki wa live haswa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kumwenzi mzee na kutambua na kuthamini mchango wake katika kukuza muziki wetu ndani na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi nitakuwepo na nitakuwa pamoja na crew nzima, kwa wale ambao bado wako hai, ambao wamefanya kazi na mzee. Kwa hiyo mimi nawaahidi na naomba sana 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 Watanzania tujitokeze kwa wingi ili tuje kushuhudia nini kitafanyika. Tunaendeleza pale pale ambapo tulipoishia, kwa maana kwamba mambo yatakuwa bulbul. Karibuni sana sana sana. Mimi nitakuwepo na wengine watakuwepo wengi, vikundi viko vingi, wasanii watakuwa wengi. Kwa hiyo ni kuja kutushuhudia nini kinachofanyika tarehe 5, 6, 7. Karibuni sana sana.
Na maybe ongea kidogo kuhusu
Yeah, na kwa uchache tu wapo wasanii wenzetu ambao watakuwa watatusindikiza siku hiyo, kwa maana kwamba Sholo Mwamba, Siti Mwalami, Maharami pamoja vile vile atakuwepo Taji Baraka, ni mwanaye na marehemu Baraka Mushe.
Muharram.
Kwa hiyo tunaomba sana mje mshuhudie Taji atakuwepo, mimi nitakuwepo na tutashirikiana. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri tu. Karibuni sana sana na sana. Yeah. What else? Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za jioni, za mchana na za kesho na za kesho kutwa. Naitwa Aliko Mwakanjuki. Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa Action Music Academy. Hiki ni chuo cha muziki ambacho kiko situated au location yake ni Mbezi Goi, ukiwa unaelekea St Mary's International upande wa kulia wa barabara kwenye kona kali pale sisi tupo. Chuo hiki kilianza tangu mwaka 2010 kupitia program maalum iliyofanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yenye malengo ya kuanzisha curriculum ya ufundishaji wa muziki wa Kiafrika, ikiwa na maana kwamba muziki upo ni Western music, lakini kuna muziki wa Kiafrika ambao category yake au genre yake inaitwa Global Music International. Kwa kuelezea hayo machache basi, vinara wetu hata mkifika pale chuoni mtakuta kabisa katika studio zetu pale kuna picha kubwa sana za vinara wa muziki wa Kiafrika, ambaye mmoja wapo katika Tanzania hii mwenye heshima kubwa ambaye ni baraka kwangu mimi kuwepo leo hapa ni Daktari Dr. Remmy Ongala, na hii ni tamasha lake. Sisi kama Action Music tuna partnership na Ongala Music Festival. Mkurugenzi ameshajieleza hapa, Bi Aziza, na mdogo wake mmemsikia Tom. Na shughuli tutakayoifanya ni tutashikilia lile stage la ndani, stage kubwa la Silver Sand. Kama mnaijua Silver Sand vizuri, ni hoteli ya kitalii iliyokuwa hapa, lakini katika miaka ya karibuni ilisahaulika. Na siku naongea na Aziza akaniambia onyesho la mwisho ilikuwa 2010 ambalo
18. 18.
2008 ambayo mzee, kwa sababu ile sehemu ilikuwa ni sehemu yake ya kufanya maonyesho, na Aziza akanieleza kwamba wao kulihamishia lile tamasha pale Silver Sand ni kutokana na kumbukumbu zake kwamba siku hiyo ilikuwa ya mwisho kwa marehemu.
Kabisa.
Alienda pale akiwa tayari na hali dhoofu, na baada ya pale ndio akatangulia mbele ambapo wote tutamfuata. Lakini hakuondoka, alituachia madini ambayo ndio tunaendeleza sasa hivi. Sasa kwa haraka haraka tu nitawaambia programu yetu itakuwa inafanyikia ndani ya mule katika hall moja maarufu linajulikana kama Serengeti Hall. Tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kuirenovate ile hoteli, na sisi tutakuwa ni wa mwanzo kabisa kabisa katika ufunguzi wa reopening ya Serengeti. Sisi kama Action Music tuta provide vyombo vyote vya mziki ambavyo vitafanyikia humo ndani. Yaani tunamaanisha creation. Creation ni kwamba tutasimamia kuwepo kwa backstage, backline, alafu na PA za ndani. Pale tutakuwa tuna program moja inaitwa Jam Session ambayo tutaruhusu kwa siku ya kwanza ya tarehe hiyo ambayo imetajwa tarehe 5, patakuwa na Ongala Day. Hiyo tumededicate kwa ajili ya mzee mzima. Kwa hiyo wale wanamuziki tunawaomba, wanaruhusiwa kujam jambo lolote, lakini tunawaomba kwamba wajam katika miziki yote aliyowahi kupiga mzee. Kwa hiyo kama unaijua Kipenda Roho, kama unaipenda Karola, kama unaipenda Siku ya Kifo, una jam pale na wenzako. Siku ya pili tutakuwa na band night. Band night tumededicate kwa ajili ya wale wanamuziki ambao wanapanda jukwaani, ambao Tom amewaelezea listi nzima. Kuna wanamuziki wengi, kwa hiyo wale wanakutana, na ndio umuhimu wa hili tamasha, makutano au madaraja. Kwa hiyo wale wanapokutana, labda mimi nampigia Abeneko, yuko fulani anampigia Tom, lakini wanatamani kwamba bwana tungepiga pamoja siku moja. Sasa tamasha hili limetoa fursa kwa wale kuunda kakundi kadogo, alafu mnapanda kwa utaratibu kupitia usajili ambao tutatoa links za usajili, zitakuwa katika official website ya Ongala Festival, zitakuwa katika link zetu za Action Music Academy. Siku ya mwisho Itakuwa ndo finali. Kwa hiyo wale waliofanya siku ya kwanza na siku ya pili na hao watakao kuja siku ya tatu watafanya kitu fulani, na tutakuwa na majaji wawili watatu watachagua bendi mbili za jam session zilizo bora, nazo zitapata fursa kufanya onyesho lao la dakika 30, si ndio? Katika jukwaa kubwa ambalo liko beach. Kwanza niwapeni scenery ya pale. Unajua pale patakuwa sio mchezo. Yaani ile issue ya kibabe. Kuna beach iko ndo main stage huko. Au sio bana? Maupepo upepo bahari nini? Au vipi bwana? Kuna workshop zinaandaliwa hapa, dada yangu Lini yuko pale, yeye ndio analisimamia hilo. Hizi workshop zinamaanisha madaraja, kuunganisha kati ya generation na generation. Kama vile mzee alivyotuachia mzee Remmy, sisi na sisi nao tuwaachie wengine. Kwa hiyo tunaunganisha madaraja, hatuya chomi. We do not burn bridges but we build bridges.
Kiingilio katika tamasha la Ongala kitakuwa ni shilingi 10,000 getini, lakini kama utataka tiketi za mapema kwa siku zote tatu ni shilingi 25,000. Hiyo ni upande wa kiingilio cha wale ambao wangependa kuja kufurahi nasi na Watanzania wote katika tamasha la Ongala Music Festival. Tiketi unaweza kuzipata siku hiyo getini, lakini pia unaweza ukafanya booking ya tiketi kabla ya siku za tarehe za tamasha. Kwa hiyo ni itaje tu namba pia 0716 569 422, 0716 569 422. Piga hiyo namba itapokelewa vizuri tu, piga muda wowote ule, tutakupa direction nzuri za jinsi gani ya kuattend au kufika katika tamasha la Ongala Music Festival na habari zote utazipata hapo. Asanteni sana na karibuni Ongala Music Festival 2022.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.